Wanajificha. Siku hizi waleo wanavaa suti. Namkuta mganga wa kichawi katinga suti nzuri akanyonga na tai hapo, huwezi kumjua, lakini ni ganga la kichawi hilo. Haleluya. Wote hawa ni kuwashughulikia. Tunahitaji kuwa na nchi ambayo inamwamini Mungu, nchi ambayo imekaa katika misingi ya Mungu, mitaa ambayo inamjua Mungu, mikoa ambayo inamjua Mungu. Yaani kama ikiwezekana hawa wachawi wote katika hii nchi wamalizike. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu, Mungu atupe uweza wa kuweza kutumikia Mungu sawa sawa na vile inavyompendeza. Lakini hata na wewe pia ukiwa na nafasi katika maisha yako, nyumbani kwako, mtaani kwako, unapoona matendo ya kichawi yanafanyika, wewe pia uwe balozi wa kwanza kuyakemea. Haleluya. Uwe balozi wa kwanza. Uchawi unaondolewa kwa kuukemea. Uchawi unadumu kwa sababu haukemewi. Dhambi yoyote ambayo ina machukizo isipokemewa inadumu. Leo tunaongea hapa hata kuja kwenye masuala haya ya corruption, mambo ya rushwa haya, kwa sababu hatuna wakemeaji ambao watakaa na mamlaka zao wakemea, hatuna. Wakiwepo hawa huwezi kukuta rushwa. Sasa hivi tuna mafisadi wengi wamejaa, hatuna watu wa kukemea, hatuna. Lakini wakiwepo ukuti nchi na ufisadi, ukuti mitaa ina ufisadi, kwa sababu wako watu. Sasa wewe ambaye tayari nimekuhubiria hapa, umemjua Mungu vizuri, ukiona haya mambo yanafanyika kanisani kwako, mtaani kwako, nyumbani kwako, wewe ndio wa kwanza kuyakemea. Haleluya. Funga macho yako. Baba, nakushukuru asante Bwana Yesu kwa wako na ukuu wako, wewe ni mwema na mwaminifu. Muda huu ambapo tunaangalia maneno yako matakatifu, Bwana Yesu, naomba ukafungue fahamu zetu, ukafungue akili zetu, ili kila mmoja akapokee sawa sawa na mapenzi yako. Kila aina ya nguvu za giza ambazo zinashika akili kwa njia ya usingizi, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya matukio, na ziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya usumbufu ambao unatokea ili kuharibu neno, naondoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pia naomba nisiongee mimi hapa mbele, bali Roho wako akasema na watu wako na kuwasaidia na kuwatia nguvu. Haleluya, amen. Leo tunaangalia miungu ya nchi. Mojawapo kati ya kazi ya wachawi ni kuleta miungu yao, na hiyo miungu inawekwa katika nchi. Yaani nchi inakuwa ina miungu yake. Hakuna nchi isiyokuwa na miungu, hakuna. Sema nchi maana yake inamaanisha ni uso wa ardhi, yaani uso wa ardhi ndio unaitwa nchi. Kwa hiyo kila nchi ambayo unaijua kuna miungu yake. Kwa hiyo ukitaka ushughulikie uchawi, jambo lingine la tatu, shughulikia ile miungu iliyoko. Ukiondoa hiyo miungu, umeondoa huo uchawi ambao uko katika eneo. Sasa hebu naomba unisomee sasa kitabu kile cha Zaburi ya 115 anzia mstari wa 15 soma hadi wa 17. Harakisha kidogo, Zaburi ya 115 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Soma taratibu alafu msikilize anaposoma. Soma vizuri kwa koma na vituo.
Na mbarikiwe ninyi na Bwana
Na mbarikiwe ninyi na Bwana
alizifanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo kumbe Bwana amefanya mbingu akafanya na nchi. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye nchi yake. Mwenye nchi yake nani? Ni Mungu. Ndiyo mwenye mbingu yake, lakini pia ana nchi yake. Endelea.
Mbingu ni mbingu za Bwana,
Lakini mbingu ni mbingu za Bwana. Mbingu na nchi zote ni za Mungu, lakini Mungu akaamua ajichagulie yeye. Mbingu ni za kwangu, nchi soma nchi,
bali nchi amewapa wanadamu.
bali nchi wamepewa wanadamu. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu alafu akaumba na nchi, Mungu akaamua mbingu ni ya kwangu, lakini nchi nawapa wanadamu. Hapo sema hivi, na abarikiwe yule aliyeumba. Soma hapo mstari wa 15.
Na abarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Kwa hiyo Mungu ndio anayebariki, alafu anawapa watu hiyo nchi. Kwa hiyo nchi wanapewa watu. Narudia tena, nchi anapewa mtu. Kuna mtu anapewa nchi.
Kuna mtu anapewa Dar es Salaam hii inakuwa ni ya kwake, ipo kwenye miliki yake. Kuna mtu anapewa Arusha inakuwa ni ya kwake, inakuwa ni miliki yake. Kuna mtu anapewa Kigoma, anapewa Kilimanjaro. Kuna mtu anapewa mtaa Kimara hii anakuwa mtu mmoja, inakuwa ni ya kwake. Nani ambaye anampa? Anampa Mungu. Kuna mtu anampa kwa Mrombo, kwamba Mrombo hii ni ya mtu huyu. Kuna mtu anapewa Njombe, hii ni ya kwake. Kuna mtu anapewa Kilema, Marangu Kilema, hii ni ya kwake, ni ya mtu. Hakuna nchi isiyokuwa na mtu. Narudia, hakuna eneo, kwa rahisi, hakuna eneo ambalo halina mtu. Kila eneo lina mtu. Sasa huyo mtu ni wa nani? Akiwa ni mtu wa Mungu, we have no problem, hakuna shida. Mimi sina shida kabisa kama hiyo nchi akipewa mtu wa Mungu, sina shida. Sina shida. Tanzania akapewa mtu wa Mungu, sina shida. Sina shida. Dar es Salaam akapewa mtu wa Mungu, sina shida. Nina shida nikiona Dar es Salaam anapewa mtu ambaye sio wa Mungu. Nina shida nikiona Tanzania anapewa mtu ambaye si wa Mungu. Nina shida nikiona pale Marangu anapewa mtu ambaye sio wa Mungu. Shida inaanzia hapo, na nitakupiga vita mpaka uelewe. Yaani nitakushambulia mpaka uelewe. Nitakupiga rohoni, nitakupiga mwilini, kwenye matendo nitakupiga, kwenye hewa nitakutandika, yaani kila engo. Lengo ni nini? Mungu atawale. Huyu mtu akishika, ni Mungu afanyaje? Ameshika. Haleluya. Kwa hiyo tujue hapa kwamba nchi amepewa nani? Sasa huyu mtu akipewa nchi anakuwaje? Hebu tutasomea Zaburi ya 82, anza kufunua. Lakini Mungu sasa mwenyewe amesema wakina nani huwa wanapewa nchi. Nafikiri kwa muda wako utasoma Zaburi, hebu soma tu. Fungua Zaburi ya 37:22. Sifa za mtu ambaye anastahili kupewa nchi, kupewa eneo. Hebu tuweke lugha rahisi ili watu wasije wakafikiria hapa. Kupewa eneo. Hebu soma.
Maana waliobarikiwa na yeye watarithi nchi.
Ndio. Ndio. Maana waliobarikiwa na yeye ndio wafanyaje? Watarithi nchi.
Watarithi nchi.
Kurithi ni kumilikishwa. Kwa hiyo yule aliyebarikiwa na Mungu anapewa nchi. Mtu wa kwanza huyo. Kwa hiyo anayestahili kupewa nchi lazima abarikiwe na nani? Na Mungu, sio abarikiwe na wanadamu. Baraka ni kibali. Mungu amkubali, sio watu wamkubali. Ndio maana mahali fulani kuna kanisa moja ambalo nilikuwa huko, walikuwa wanachagua mchungaji, wanapiga kura, demokrasia. Wangapi wanasema huyu awe mchungaji, mkono juu. Huyo mchungaji maana yake amewekwa na nani? Na watu. Baraka ametoka nani? Kwa watu, sio Mungu. Kwa hiyo huyu pastor akikaa hapo mbele akifundisha atakuwa hana nguvu za Mungu, maana amewekwa na nani? Na watu. Kuna mtu na mnamfahamu anaitwa Sauli. Sauli amewekwa na watu. Watu waliona kwamba Samueli watu wake wanafanya maovu, wanafanya rushwa, watu wakaamua Samueli, tuletee mfalme atawale juu yetu. Sauli aliwekwa na nani? Na watu. Nini imetokea? Sauli ndio mwanzilishi wa makodi haya. Yeye ndio mwasisi. Kazi makodi haya, ndoa ya mke zaidi ya mmoja, Sauli huyo. Lakini ni watu ndio wamefanya, wamemweka akaharibu ile nchi kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe anayebarikiwa na Mungu ndio anatakiwa anastahili kufanyaje? Kupewa Kwa hiyo kumbe wewe hapo ulipo na mimi nikitaka nipewe nchi, cha kwanza tafuta Mungu anibariki.
Nchi.
Mungu ani soma tena Zaburi ya hapo hapo, shuka 29 hapo, 22 shuka chini yake 29.
Bariki.
Sifa ya pili.
Wenye haki watairithi nchi.
Wenye haki watarithi. Wa pili huyo anayestahili kupewa nchi lazima awe na nini? Awe mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Anayestahili kupewa Dar es Salaam awe mtenda haki. Anayestahili kupewa hii kata hapa ya nini Chumbani anatakiwa awe mtenda haki. Za nani? Za Mungu. Sio haki za okay, naita nyinyi haki za wanadamu eh. Ni haki za Mungu, ingawa haki za wanadamu zinaingia katika Mungu. Haleluya. Yule ambaye ana haki.
Kwa hiyo anayepaswa kupewa eneo lazima awe mwenye haki. Malizia pale Zaburi ya 37 34. Shuka hapo chini yake 34.
37.
34. 34.
Wewe umngojaye Bwana,
Wewe umngojae Bwana uishike njia yake,
uishike njia yake, naye atakutukuza,
ndio
naye atakutukuza, uirithi nchi.
ndio, na urithi nchi.
Wasio haki
Hapo hapo tu. Haleluya. Mwingine ambaye watatu ni yule aliyeshika njia za Bwana na mwenye moyo wa subira, anayemngoja Bwana. Huyu mtu ambaye hana papara, huyu ambaye hakurupuki, kauzi kidogo tayari amekurupuka. Yule ambaye mwenye moyo wa subira, lakini katika njia za Bwana. Hizo ni sifa za mtu anafanyaje? Anatakiwa amilikishwe. Iko hivi katika nchi sasa, hatuangalii ardhi, vilivyopo juu ya nchi. Nani wapo juu ya nchi? Watu, vitu, makampuni, mashirika, si ndio? Si biashara, mautawala, yote hayo. Kwa hiyo huyu mtu kumbe anaambiwa amiliki wapi? Vilivyopo juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Zaburi 2 mstari wa 8 anasema hivi, mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa milki yenu. Hapo unisikie vizuri, nafundisha elimu ya utawala kwamba mniombe nami nitawapa mataifa. Waisraeli wakisema mataifa ni watu ambao sio Waisraeli. Sasa na Wamasai wanasema hivi, mtu ambaye sio Masai anaitwa Meiki. Yaani Meiki ni mtu ambaye sio Masai. Haleluya. Kwa hiyo kwa Wayahudi wakisema mataifa ni yule ambaye sio Mwisraeli, sio Myahudi. Bwana sana. Sasa sema hivi, niombeni na wapeni haya mataifa yawe nini? Yawe urithi wenu. Kwamba haya mataifa yatafanya kazi nyinyi, mtawaajiri hawa mataifa. Ndio maana kuna mahali nilipeleka ushauri, nikasema hivi, mahali fulani hivi kwa kiongozi mmoja kabisa, nikaandika kitu alafu nikapeleka iende kule, kwamba taifa likishindwa kuajiri mataifa mengine, taifa hilo haliwezi kuinuka. Ukiona Marekani inaendelea kwa sababu wameajiri mataifa mengine. Ukiona Uingereza inaajiri kwa sababu wameajiri mataifa mengine. Ni principle ya Mungu kwamba taifa la Mungu liajiri mataifa mengine, sio liajiriwe. Ndio maana hata mkiwa viongozi ambao wana uwezo wa kuajiri watu, ukiona taifa halina ajira, matatizo ni hao ya hao viongozi ndio wenye shida, hawawezi kuajiri. Wanataka mtoe wote hao muweke nao wanaoajiri. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kuna clip ambayo ilifundisha kuhusu habari ya uchumi mkubwa. Ili utengeneze uchumi mkubwa, kuna kitu wanaita macro economy. Inaanzia na kuajiri. Mtu ambaye anafikiria kuwa tajiri, fikiria kuajiri. Usifikirie kujiajiri wala kuajiriwa. Fikiria kuajiri. Ndio maana ukiona taifa hakuna ajira, hiyo ni sifa ya kwanza ya taifa masikini. Haleluya. Sasa Mungu akasema hivi, nitawapeni haya mataifa yawe urithi wenu, yaani mtawaajiri wawafanyie kazi. Mtafungua viwanda hapa Tanzania, mtachukua watu kule Kenya, Rwanda, Burundi, waje wafanye kazi hapa. Haleluya. Au mtatoa product mwende mkawauzie wale. Haleluya. Sasa umaskini unaanzia wapi sasa? Katika hapa, nani wamepewa nchi? Nani hao? Nani? Tumeenda nchi mbali sana, hata ni mtaa, hata ni mtaa tu. Mtaa huu uajiri mtaa mwingine. Naelewa vizuri eh? Yaani mtaa huu uajiri mtaa mwingine. Ah, okay. Mtaa pia mbali sana. Familia hii iajiri familia nyingine. Ah, tumeenda mbali sana pia. Haya, mtu huyu aajiri mtu mwingine ambaye sio wa Mungu. Naelewa vizuri? Hawa wachawi wote hapa mnatakiwa nyinyi muajiri. Yaani ili kuclear nguvu zao, watieni kwenye ajira. Watieni kwenye mikono yenu, watakuwa hawana nguvu. Lakini huyu mchawi ndio yeye ana makampuni huko, alafu wewe ndio uko chini yake. Alafu Bwana umenipa hii nchi kwa urithi wako. Una urithi hapo, yeye ndo amekumiliki huyo. Mkiwatia katika mikono yenu, hawa hawana kitu. Haleluya. Ndio maana nataka watu wa huduma ya Kristo Ambao tuko hapa, yaani mimi ni bora nihubirie mtu mmoja au wawili wainuke kuliko niwe na watu hapa kuna watu 1000 hapa alafu nothing wote. Haina maana. Yaani bora uinue watu watano special, nguli, magwiji. Akikaa mahali hivi anaajiri 100, anaajiri 1000, anaajiri milioni, anaajiri taifa, mtu mmoja tu. Hao watu tunawatoa wapi? Kanisani sasa, au kwenye maombi haya. Mtu ambaye amemshika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii vitu vinahitaji nini? Akili tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama umeajiriwa, jiandae kwa ajili. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Uende huko uzichume, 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 ujipange, alafu uinvest. Uanze kuwachukua, wachukue, waweke, waweke. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu mtu akishabarikiwa na Mungu, akapewa nchi, anakuwa nani? Kwa mujibu wa Mungu, huyu mtu anakuwa nani? Nisomee Zaburi ya 82. Hebu anzia tu mstari wa kwanza hadi wa 8. Harakishe. Harakishe vizuri.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Mungu anasimama kwenye kusanyiko lake. Yaani sasa hivi tumekaa hapa, Mungu amekuja hapa sasa, amesimama, alafu anaongea. Sema
Katikati ya miungu anahukumu.
katikati ya miungu. Katikati ya miungu huyu Mungu anahukumu, ndio.
Hata lini mtahukumu kwa dhuluma
Sasa Mungu amekaa anawaambia watu wake, hata lini mtahukumu kwa dhuluma au udhalimu? Endelea.
na kuzikubali nyuso za wabaya?
Na kukubali nyuso za wabaya. Mungu anasema hivi, hata lini? Yaani nyinyi watu wangu, nyinyi watu wangu, tumekaa wote hapa watu wangu, hata lini hao watu wanahukumu watu kwa dhuluma na mnawaangalia? Hata lini hao watu wanaharibu nchi, wanaharibu taifa, wanaharibu eneo, mnawaangalia hata lini? Endelea.
Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara.
Mfanyieni hukumu maskini na yatima. Endelea. Ndiyo. Na fukara. Kwamba hawa Wakristo au watu wa Mungu wengi ni mafukara, wengi ni masikini, wengi ni wahitaji, wengi ni wenye shida, yatima. Nyinyi hata lini? Endelea.
Muokoeni maskini na mhitaji,
Muokoeni huyu masikini, huyu masikini ambaye yuko hapa Kimara, muokoeni, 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 muokoeni. Huyu yatima ambaye yuko hapa, muokoeni, muokoeni. Huyu ambaye ana magonjwa, muokoeni, muokoeni. Acheni hawa ambao tayari washaenda, hawa ambao bado hawa, waokoeni hawa. Endelea.
muopoeni mikononi mwa wadhulumu.
Muopoeni. Sasa hapa asemi muokoe. Opoa. Kuopoa ni kunyakua, kuchukua, kupeleka. Kwamba muopoeni huyu, kwa sababu hawa ambao wanadhulumu hawaachiaji wale, hawaachii, hawaachii. Nenda ingia pale, opoa. Mahali fulani nikatoa ushauri kwenye mambo ya siasa, nikamwambia mkitaka kufanya vizuri kwenye ile eneo, kaopoeni. Mkikaa mngoje hivi mtakaa sana, mtakaa sana, mtasubiri sana. Ingieni muopoe. Endelea.
Mstari wa 5.
Ndio.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani.
Hawajui, endelea.
Misingi yote ya nchi imetikisika.
Misingi ya nchi imetikisika, ndio.
Mimi nimesema, ninyi miungu na wana wa Aliye Juu.
Sikiliza hapo sasa. Sikiliza hapo. Rudia, naomba urudie vizuri hapo mstari wa 6.
Mimi nimesema
Mimi nimesema. Mungu sasa anawaambia watu wake, mimi Mungu sasa nimesema, ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Japo
nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu,
ndio, ndio mtakufa kama wanadamu, ndio,
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
ndio.
E Mungu, usimame.
Ishia hapo Bwana sana. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu, huyo ambaye tayari nimeshampa nchi, nimeshampa eneo la kubarikiwa, la kuinua, huyu mtu anageuka, anakuwa nani? Miungu. Naelewa sasa eh? Naelewa sasa eh? Kwamba huyu mtu ambaye sasa Mungu ameangalia akambariki, ni mwenye haki, alafu yeye ni mtu mwenye subira. Mungu ambaye anafanya anabeba nini? Mtaangalia hawa mpaka lini? Nimewafanyeni nyinyi kuwa nini? Miungu.
Japo mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama wafalme wengine, lakini nikufanya kama miungu, yani ufanye kazi kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mungu mahali ulipo. Je, hawa wachawi walioko mahali hapa yatakiwa kufanya nini? Tuwadhibiti, tuwadhibiti, tuwadhibiti. Kwa nini? Mungu amesema hivi, mtawaacha mpaka lini? Mimi nimesema ndinyi ni miungu na wana waliye juu. Ndiyo utakufa, lakini mimi nimesema wewe ni miungu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani iko nguvu kubwa ambayo Mungu amekupa lakini hujui. Hujui. Tunasema uko uwezo ambao Mungu amekupa lakini hujui uwezo wako hujui. Ukiujua hakuna ambacho kinakusumbua. Toa mfano. Kuna mahali labda sasa ukapita ukaona kuna engo, kuna engo ukipita unayo mamlaka. Ipite. Hii naongea offline. Ipite. Kuna hapa kuna mwanya wa kupita. Pita. Pita. Unapiga hapa hapa. Naelewa vizuri?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwamba popote ambako umeona hapa mwanya huu hapa. Pita. Pita. Tena pita faster. Maliza. Ukiona hapa kuna kamwanya kakuwa mkurugenzi, pita. Pita. Unajua Bwana Mungu, wewe ni miungu na mwana aliye juu. Pasua. Pita.
Amina.
Kuna kamwanya kamenuka, mzee ukajiona hapa, naona hapa kaunge haka hapa. Pita. Pita.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Pita. Hapa nikiangalia hapa watu hapa wananikubali vizuri. Wanakubali. Pasua, nenda. Kwa nini? Kasema ndinyi nini? Ni miungu na wana waliye juu. Hapa kuna kamwanya kakuangamiza, angamiza. Usiache. Ukiacha tu siku yeye akipata nafasi amekumaliza. Nafikiri naona CCM wanafanya, wanatembea na gepu, wanasoma gepu, wakiliona tu wameenda. No, naelewa vizuri eh? Ndio Mkristo naye atakuwa awe na akili zaidi yao sasa. Sasa leo hii tuna Wakristo ambao ni wachovu, lakini hizi dini ndio ambazo zimefanya watu wamekuwa wachovu, watu akili zimesizi, watu akili zimelala. Dini hizi. Haleluya.
Amina.
Mtu anaambiwa ashike masheria, masheria yamejaa kibao, mtu anashika yale hayakusaidii. Wewe shika potential, shika wito wako tu basi. Mtu amekaa tu, mwingine anakaririshwa eti ashike libuku lizima hili likae hapo tu. Unaweza, utakuwa mwehu. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri. Kuna watu wanaambiwa sijui kutunza sijui kitu gani. Mtoto mdogo kama huyu miaka sijui 9, eti anaambiwa atunze nini? Atunze sijui kitu gani hiyo. Kausha. Atunze hiyo. Haimsaidii. Huyu mtoto amezaliwa akiwa na mambo yake. Msaidie kwenye wito wake asonge mbele, usimkaririshe kitabu lizima. Unampa limekaa hapo. Mwanzo mwanzo hadi mwisho. Haisaidii. Naelewa vizuri eh? Ndio pale unakuta nchi ya kijinga sana. Kwa sababu gani? Watu wamekariri dini kichwani. Niliwaambia juzi hapo, mkuja nani hawa? Wamisionari hawa. Sisi na Yesu. Yesu na sisi. Imekuwaje? Watu wote utumwani, wote utumwani. Wamekuja hawa masultani hawa. Tumeleta dini, dini, dini. Watu wote utumwani, wakawaua watu. Hivi mzaa mzaa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtatusamehe. Mimi sikuja hapa kuongea mnavyotaka. Nimekuja kuleta ile kweli. Kila mtu aisikie kweli, alafu afunguke asonge mbele. Hayo mengine baadaye. Na Mungu akikaa juu yako, hakuna anayekuweza. Unavuka tu, unaenda tu, unaenda tu. Muamini Mungu. Asema hivi kwamba muamini Mungu utathibitika. Waaminini manabii zake mfanikiwe. Nimekuja hapa mimi sio Mungu, lakini mimi ni nabii wa Mungu. Haya nayokuambia ukiyachukua unafanikiwa katika Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hao ni miungu wa Mungu sasa. Sasa kuna miungu ya shetani sasa. Na wenyewe hii siri wanaijua. Wanajua kwamba na sisi tumekuwa na Lusifa kuwa miungu Duniani. Miungu kwenye hii kampuni, miungu kwenye hii shirika, miungu katika sekta hii ya kilimo, sio ya biashara, sio wapi. Mimi ni miungu hapa. Hawakoseagi na hawanaga neema wa jamaa. Hebu nisomee sasa Ufunuo wa Yohana 12:9 hadi 11. Soma.
12:9-11.
Ndio.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Ndio. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Kwa hiyo ukisikia neno nyoka, ujue nani? Ni Ibilisi hapo anaongelewa au shetani.
Ibilisi
Endelea.
audanganyaye ulimwengu wote,
Anayedanganya. Nyoka ni shetani anayedanganya ulimwengu. Ndio.
akatupwa hata nchi na hata nchi,
Akatupwa wapi? Hapo hapo. Akatupwa wapi? Jibu wote. Akatupwa wapi?
hata nchi,
Katika nchi. Kwa hiyo kumbe joka akatupwa wapi? Katika nchi. Kwa hiyo kumbe shetani mnaye. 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 Hapa sijaongea mimi. Biblia ndio inasema hivi, huyu joka akatupwa hata nchi. Kwa hiyo tuko naye. Tuko naye. Endelea.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Umeona? Kwa hiyo kumbe hayuko mwenyewe. Hayuko mwenyewe. Yuko na wajumbe wake. Wamekuja wote wakashuka pa wote kwenye nchi. Wako nchini hapa. Lakini Mungu naye yuko wapi? Yuko mbinguni. Elewa vizuri eh? Endelea.
Nasikia sauti kuu mbinguni, wa 10.
Wangapi? Sema wangapi?
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa nimekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Ndio, endelea. Haleluya. Kwa hiyo hapo kule mbinguni wameona Ibilisi analeta kakauzibe. Wakaamua mtupe wapi? Katika nchi. Alafu wenyewe wakashangilia mbinguni kuna wokovu. Sasa kizaazaa kiko wapi? Duniani. Sasa tunaye sisi duniani sasa. Sasa huyu naye pia ana miungu yake. Sasa huyu anakuwa ni roho sasa. Hii roho inamwingia mtu. Wale ambao wamefuatilia mafundisho yangu nasema hivi, kuna wana wa Mungu waliozaliwa kabisa kwa Mungu, kuna ambao wamezaliwa kwa roho na wengine kwa imani. Nakumbuka ni hivi, kuna mtu kabisa ni mama vizuri, unajifungua mtoto lakini ndani yake ana nafsi ya shetani. Mwingine kabisa anajifungua ana nafsi ya Mungu. Kwa mfano Yesu anaambiwa Mariamu, wewe umpata neema, utamzaa mwana kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Mariamu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo mtoto anakuwa ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kuna vitu Yesu anafanya wewe ufanyi, hata iweje ufanyi, hata wewe umeokoka sana ufanyi. Kwa nini? Mwenzako amezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yaani yeye hatokani na baba wa mwili wa DNA. Mungu mwenyewe. Alafu kuna ile Yohana 1 ile, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Kwa hiyo kuna wana wa Mungu kwa imani. Naelewa vizuri eh? Kwa imani. Ndio maana kuna sisi tunaitwa mababa wa imani. Sio baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu. Abrahamu ni baba wa nini? Wa imani. Haleluya. Sasa hata Ibilisi ndivyo hivyo, kuna ambao wanazaliwa kwa uweza wa shetani, wapo. Ndio maana mimi huwa mara nyingi kule Arusha huwa naombea hasa sana wa mama wajawazito kwamba Ibilisi asije akapata nafasi ya kupanda kiumbe nafsi ndani. Ndio ile mtu kuna mtoto ambaye haeleweki, hana tabia yako wewe baba wala mama wala kwa wajomba zake wala baba zake wala ya nchi ipi hana. Unamzaa mtu kama Osama. Hebu niambie Osama yule. Sio kabisa, sio kabisa. Ni kweli katika mwili ana baba yake na mama yake, lakini kinafsi sio ya Mungu ile. Sio.
Kama Hitler. Wote wale, angalia. Mtu anazaliwa na roho mbaya. Roho mbaya, mtu hana hata huruma. Roho chafu. Na huyu mtu kabisa anajua Mungu yupo, anaelewa, lakini nafsi ile sio. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Sasa hawa ndio wakija wanakuwa miungu sasa. Mtaendeshwa, yaani kama hujui kuwadhibiti watakuendesha vibaya mno. Na wakija acha wapole. Okay. Kama umesha kuangalia aina fulani ya movie zile ambazo utakuta mtu anakuwa labda kiongozi mahali lakini ni kama pepo fulani hivi. Au kama umeshaangalia ile zile movie zile wamechukua kwenye Biblia, wamesample kwenye Biblia hii. Wana wa Mungu na wana wa shetani, wana wa joka. Malaika wale wanakuja kabisa hapa. Leo tunaona wale wa imani yetu sisi wa kuzimu wameshindwa na ile imani, wanaamua Kinyamkela, hebu njoo. Ingia kwa huyu mama hapa. Uzaliwa wapi? Dar es Salaam. Kwa kabisa anazaliwa hapa akiwa mtoto mchanga hivi. Anakuwa vizuri. Akifika sasa ule umri wa papas, anaingia kazini sasa. Mnavurugwa vibaya mno. Kwa nini? Ameona Lucifer kwamba aha, hawa watu wangu, watu wa hapa nimewashindwa. Ngoja niende mwenyewe. Haleluya. Okay. Nisikie vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliangalia, wanangu washafeli, wamefeli. Nimewaambia waishi hivyo hawawezi tena. Nani ambaye ana uwezo wa kwenda duniani? Akamwona Yesu, mwanangu njoo, nakutuma enda wapi? Duniani. Anapewa mwili. Anakuja wapi? Duniani. Amevaa mwili ni Yesu, lakini kiroho sie. Hii ndio sema ambayo Wakristo na Waislamu huwa wanachanganyana hapo sasa. Waislamu wanasema Isa bin Mariam. Yes, lakini pia wanapinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu katika mwili. Kwenye roho ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na baba. Unaelewa vizuri eh? Katika mwili ni kweli ni Isa bin Mariam. Kweli hana baba, ni kweli. Lakini ukija katika ulimwengu wa roho tayari ana baba yake ambaye ni wa mbinguni. Hapo ndio kuna mchanganyo. Sasa huyu Yesu anakuja hapa, anauvaa mwili. Anajua kabisa hapa na hapa nizaliwa wapi? Labda Israeli. Anazaliwa pale, anakuja kufanya kazi. Hata wewe amekaa hapa hivi, ndio umetumwa na Mungu. Umetumwa na Mungu. Mungu amekutuma, amekutuma. Ukazaliwa kule Kilimanjaro, ukazaliwa kule Handeni Tanga, kule Bukoba, kule Iringa, kule Singida. Mungu alijua kwamba katika nchi ya Tanzania kuna shida sana. Acha mwanangu huyu aende wapi? Tanzania. Sasa angalia, apitie wapi? Apitie Dar es Salaam au apitie Songwe. Anakuja hapa alafu unaanza kumdhibiti huyu jamaa. Bwana sana.
Amina.
Sasa Ibilisi anajua haya. Ambazo anafanya sasa, anawafungeni. Anawafungeni. Mwingine anafungwa na utajiri tu. Pewa mali nyingi sana ili asione kazi. Asione kufanikiwa kwa eneo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu nyoka akishakuja kama mwanadamu utamjuaje? Ana sumu. Ana nini? Ana sumu. Anakuwa na nini? Ana sumu katika mwili. Nyie mnajua kabisa kuna mtu akiongea tu na mtoto wako anaharibika saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo anaharibika. Kuna mtu akiongea na mke wako au mume wako au uncle wako au ndugu yako, akiongea naye tu saa hiyo hiyo, huyu mtu alikuwa ni mzuri, saa hiyo hiyo anakuwa mbaya, hafai tena. Nyoka, roho ya nyoka, huyu mtu mfaje, imemuingia, akatuma mfuate David, mfuate huyu, zungumza naye umharibu, anamtia sumu huyu, dakika huyu anakuwa mwingine. Kwa nini? Nyoka. Na nyoka hata pia mnao. Wako snake wako, watia sumu. Watia sumu hawa.
Yesu ametutuma ili tuokoe. Na wokovu ni nini? Ni mchakato. Mtu huwa haokoki jumla. Hapana, ni mchakato. Sasa huyu nyoka akija, kwa mfano labda hapa kituoni hapa, wako watu ambao wamesema, najua kabisa wamezungumza. Kwanza pale huyu baba anauza bia, si ndio? Kwa kituo gani kile? Nyoka huyo ni nyoka ametumwa kuchafua, kutia sumu. Huyu mzee kwanza ni mlevi. Umeona? Nyoka huyo atumwa kuchafua, kuua. Okay, bali kuna wakati Yesu aliamua achore mstari chini. Akamwambiaje? Ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga
Mawe.
Hata mmoja hakuna aliyeenda. Hata mmoja hakuna aliyoenda. Sasa hawa watu kazi yao ni kuchafua. Wewe mwenyewe umeanza mwenyewe kubadilika, si ndio? Umeanza unapiga hatua moja moja, unaenda ya pili, anakuja mtu huko anataka urudi nyuma. Yule eti ameokoka. Wokovu gani yule? Ndio wapo. Bali simewaona, si wapo? Wapo. Wapo wamejaa kibao na washindwe kwa damu ya Yesu.
Amina.
Kwa sababu mtu anaanza wokovu unaanzia kidogo kidogo. Kuna mtu okay. Kuokoa ni kumtoa mtu kwenye eneo. Kuna mtu leo hii kumuokoa unaanza na kuokoa akili kwanza. Unaokoa akili kwanza, inaokolewa. Baada ya hapo unaokoa mwili. Mwingine baada ya hapo familia, baada ya hapo watoto. Unaokoa. Wokovu ni process, mchakato. Kimoja kingine hivyo. Baada ya miaka 5 tayari mtu maji amekuwa full, amekuwa full. Kutana na wenye sumu. Najua hata hapa pia walisema, hapa walizungumza hapa walevi wale wameamua kufungua kilinge chao. Najua mshindwe kwa damu ya Yesu. Mshindwe kabisa, mshindwe na mfe kwa damu ya Yesu. Tunaokoa watu hapa kwa hatua moja kwenda nyingine. Mtu anaangalia maneno huko. Mlevi huyu, mlevi huyu. Na wewe yako ni yapi? Na wewe kwako tuambie kwako na wewe. Tujue. Wewe mtakatifu, tuambie na wewe kwako tuone tukuone. Wewe mwenye mdomo mrefu wa kuongea ongea tu, nyoka wewe, ushindwe kwa damu ya Yesu. Tuambie na wewe kwako ni yapi? Ndio. Wako watu hawa. Wengine hata ni kazini wapo. Huyu fulani huyu umekosea kidogo tu. Nongwa, nongwa. Inaenda mpaka kwa bosi. Bana huyu, mimi nilisema kabisa huyu hafaagi. Nilikwambia huyu hafaagi huyu. Huyu mtoe. Ushindwe kwa damu ya Yesu na upotee kwa damu ya Yesu.
Amina.
Ndio. Hao ndio watoto nani? Wa shetani hawa. Wametumwa waje wakuharibie. Sasa hawa wanatakiwa uwakemee. Yaani ukiona tu huyu amezungumza, mfuate, mfuate. Yaani mfuate, mwambie wewe, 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 shindwa, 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 pepo wewe, pepo toka. Yaani umwambie hivi hivi, pepo wewe toka. Kwa nini? Hawa ndio wanafanya ampige hatua. Wanafanya, yaani unapiga hatua ya kwanza, ya pili umeanguka. Kwa nini? Maneno yanakuzingira, sumu zinakuwa sio nyingi. Mwingine anaona haifai kabisa, anachukua nini uganga ule na anakimbia mahali ili ukanyage ukuvae. Wanafanya, nawajua hawa. Mimi nawajua. Nawajua hawa. Najua kabisa, najua, nawajua in and out, najua. Njia ambazo wanafanya kiroho nazijua na mwili pia nazijua kabisa. Wewe unatakiwa kaje ushtuke. Ushtuke. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, Mungu ambariki sana yule ndugu. Anaitwa Justo Kimao. Yeye ndo alinisaidia mimi kubadilika. Kipindi cha na mimi nilikuwa ndo mule mule. Ulevi, pombe, sigara, nani na mengine mengi. Yule bwana akanisaidia kidogo kidogo. Bwana anzia hapa. Nikaanza tu vizuri mwenyewe. Huku nasemwa, marafiki wananisema, hii sema. Sasa bahati mbaya yule bwana alikuwa mbali. Alikuwa mbali. Sasa mimi ile ikawa sasa naanza kujihukumu. Jamani, nimeokoka. Sasa hivi tayari nimeokoka vizuri, alafu nimekaa mahali hivi na mbili tatu. Hivi hapa nimeokoka kweli au ni nini? Mbona sielewi? Wokovu gani huu sasa huu? Unaelewa vizuri eh? Nikamfuata yule ndugu Justo. Nikamwambia bana, mimi nafikiri bana hii issue. Nikamwambia sikiliza taratibu.
Akanitoa ndio sasa hivi toka mtaa huu hamia eneo hili hapa. Nikafanikiwa kwenye mambo ya ulevi haya. Nikafanikiwa kwenye sigara na dhambi zingine za siri ambazo tusiambiane hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana sasa. Lakini yule bwana alifanikiwa, kaniokoa kabisa. Kabisa nimeokoka. Kabisa ninaenda kanisani na ninaomba. Lakini kuna vitu bado havijatoka. Lakini yule bwana alipambana mpaka akaona ufanyaje? Nikaa sawa sawa nimenyooka. Akaja tena mama yangu naye akashikilia hapo vizuri. Sasa ni hivi, sasa niingia kwenye maombi sasa. Kaza naye tunaomba hivyo hivyo mpaka leo hii nimekuwa hivi. Sijaokoka siku moja. Sawa sawa eh? Sio siku moja. Kwa hiyo hawa ambao wanawafuata na maneno washashindwa kwanza.
Amina.
Yaani mpaka leo hii, mpaka sasa hivi hapa washashindwa, washashindwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hawa ndio nyoka, lazima mjue kuwadhibiti. Nimekosea lakini Mungu nampenda bado. Ndio, bado Mungu nampenda. Ndio, nimeanguka, nimeinuka. Na natembea, nazidi kwenda. Ndio. Lazima uwe ujasiri katika Bwana. Ah, wapi wewe? Nimekuona pale, wapi pale? Kwa Kenge. Nimekuona pale, nimeanguka ndio, lakini nasonga mbele. Ndio. Najitia moyo katika Bwana, nitasonga mbele, nitabadilika tu. Unasema, unawaambia hawa washindwe kwa damu ya Yesu, washindwe kwa damu ya Yesu, washindwe, washindwe, washindwe kwa damu ya Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Na wewe lazima uwe na moyo wa ushujaa, moyo wa kufanyaje? Wa kusonga mbele, uwazidi hawa nyoka hao. Haleluya.
Amina.
Ninaomba sasa tuangalie sasa kingine. Sasa hawa miungu wakisha kuja wanaweka nini duniani? Hawa miungu wakishakaa wanaweka nini duniani? Nisomee kitabu kile cha Yohana 4:23 hadi 24. Harakisha mzee.
Lakini saa inakuja,
Ndio. Lakini saa inakuja.
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ndio. Ndio. Katika roho na kweli. Ndio. Ndio.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
nao waabuduo imewapasa katika roho na kweli. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi
Yule mwanamke ndio najua ya kuwa yuaja Masihi, ndio, aitwaye Kristo, ndio, ndio
aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye
atafunulia.
atatufunulia mambo yote.
Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke pale kisimani, wakawa wanazungumza, akamwambia hivi, saa inakuja, saa ipo, wale ambao wanahitaji kumwabudu Mungu wanatakiwa waabudu Mungu katika roho na kweli. Huyo akasema hivi kwamba mwenye kuyaongea hayo na kusema hayo ni Masihi. Yesu akamwambia hivi, mimi ndio huyo Masihi. Kwa lugha fupi, hawa miungu wakishakuja, mfano Yesu ni miungu. Alipokuja tu Yesu ameleta nini? Ibada. Miungu yoyote ikiingia mahali inajenga nini? Ibada. Miungu ikiingia kanisani, ikija inaharibu nini? Ibada. Miungu ya shetani ikiingia kanisani inaharibu ibada. Hata hapa pia wakiingia miungu ya kuzimu hapa, cha kwanza ni kuharibu ibada za hapa zisiwe tena za roho, ili watu wasifunguliwe. Anasema hivi, wewe Mkristo ukitaka uabudu, abudu katika roho na ukweli. Usiabudu katika roho na uongo. Abudu katika roho na nini? Na ukweli. Kuna baadhi pia makanisa wanaabudu katika roho, ukweli hamna kabisa. Kuwakuta wanaomba vizuri, sali vizuri, yani kabisa, lakini kwenye ukweli hamna, hamna ukweli. Wengine wana ukweli mwingi sana, roho absent, hamna. Wana ukweli mwingi sana, mwingi mwingi. Twende kwenye spirit, Sema hivi, abuduni. Jamani, aliongea hapa hivi, mimi au ni Biblia?
Biblia.
Mwabudu katika nini? Roho na kwa hiyo ukiona unaabudu katika roho lakini ukweli hakuna, tafuta ile nini?
Roho na kweli.
Ile kweli. Ukiona unaabudu katika ukweli lakini hauna roho, tafuta nini? Roho. Viende pamoja. Sasa hawa miungu wakiingia tu, cha kwanza wataondoa aidha ukweli utoke au uongo. Uongo ukiondoka, nguvu ya Mungu inafanyaje? Shuka. Ndio pale kanisa linakuwa na masikini wengi wamejaa hapo ndani, wengi. Kanisa linakuwa na wagonjwa wengi, wakiwaombea hawaponi. Kwa nini? Kuna roho hayupo. Walemavu wengi wamejaa kanisani, wakiwaombea hawaponi. Shida nini? Wana kweli, roho wana. Naelewa vizuri jamani. Hamjai kuona kuna baadhi, sio yote, kuna baadhi ya makanisa yamejaa watu humo ndani wana shida nyingi. Huyu ana sukari, huyu ana pressure, huyu ana pumu, huyu si kiuno kinamuuma, huyu uti wa mgongo, mwingine ameparalyze, mwingine shida za kutosha, na yupo kanisani, na kuna mchungaji hapo, kuna kuhani yuko hapo, na shemasi yupo, wote wapo, lakini watu ni shida zimejaa huko ndani. Kwa nini? Hawa sometime wana ukweli, hawana roho, au wana roho hawana nini? Kweli. Sasa kwa sababu humo ndani kuna miungu ya giza, ni mpaka siku ile miungu fanyaje? Itoke. Ndio mpaka itoke. Leo hii kuna mgawanyiko wa makanisa mengi sana. Kanisa la maombi na maombezi, sio kanisa la unasikia mtume na nabii yuko mahali fulani, sio? Hii sijui kuna kuhani Musa, sijui unamsikia huko. Wako wengi, sio? Hao wote watakuwa sehemu hii moja. Yaani msikie. Kanisa litakuwa liwe hili, liwe moja, liwe moja nchi nzima, liwe moja tu. Na vipawa hivi viko wapi? Ndani ya kanisa. Lakini angalia, kumeingia miungu ambayo sio ya Mungu, imegawa kanisa. Ndio. Haleluya. Haleluya. Hata sisi hapa kwenye hii kituo yetu hapa ya maombi na maombezi, mchunge sana, pakiingia miungu hapa, mnafukuza. Mnafukuza. Mnatimua. Haleluya. Kuna bwana mmoja anataka kuja hapa kwamba aje aongoze au ania hapa. Huyo bwana nikazuia. Kwa sababu gani? Ana miungu. Ana miungu yake. Nikajua akiingia tu cha kwanza atawaje, atawakata. Nikazuia, hapana. Hapana. Ni bora tu fanyaje, wakae tu kimya. Kuliko watu wapotee, bora tu fanyaje, wakae kimya, watulie tu. Hawa watu ni wabaya sana, wakiingia wanachana kanisa, wanachana. Sasa ukiwa mtumishi wa Mungu, kiongozi au mchungaji au askofu, cha kwanza ni kuchunga miungu isiingie kwenye kundi, isiingie. Isiingie kwenye familia, kuchunga sana. Ikiingia tu inachanika kabisa. Kaangalie hata baadhi ya familia ambazo zimechanika. Kuna miungu imeingia hapo, imechana. Kulia kulia, left left. Miungu imeingia. Hata ukiona nchi imegawanyika, kuna miungu imeingia imechana. Haleluya. Hii za kuzuia hizi. Sasa kama hauna akili hiyo ya kuzuia, siku nyingi tu mbona? Siku nyingi sana. Juzi hapa pale kwetu kanisani, ni ndugu kabisa, ndugu yangu kabisa kabisa, hajijui, ila kapandiwa uchawi, kapandiwa. Hajijui, yani hajijui. Kaja pale katuchana hivi. Hivi. Kama ni hivi. Hebu mwacheni. Mwacheni afanye anavyo anataka. Mwacheni. Mwacheni. Ambacho nilifanya nikachora nini ile? Nasema wiko nikapiga sengenge yangu nzuri, zungushia hao wote ambao unajua hao wasije wakaingia sumu hao wote. Alafu nikaacha. Kaondoka yeye. Ndugu yangu wa damu. Ndugu yangu wa damu. Ndugu yangu wa damu. Kapandiwa kitu. Yeye hajijui kama amepandiwa. Ndio tuko hapa na mama tunashughulikia huyu mtu atoke. Tunashughulikia, tunaomba, tunasali. Lakini hiyo miungu ametoa wapi? Kavamia kanisa ambalo halijui. Kavamia Dhehebu ambalo halijui, imemfaa ile miungu. Yeye ndo mjuaji sana, anajua sana. Yeye ndo anamjua Mungu sana. Sasa wewe jamani. Hata tu basi ki experience. Haleluya. Hata basi kimapito. Hata basi kimapito haya ya kitumishi. Wewe ni hata uone kama huyu tayari huyu wa kuokoa. Naelewa vizuri eh? Hizi roho some time kwenye familia huwa zinaingiaga. Hata ni mtoto inamuingia. Mtoto anawapiga to the extent na mkishindwa na wachana. Kama huna akili, wote mnapotea. Miungu hii, miungu hii, miungu hii. Miungu hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuabudu katika roho na ukweli, maana yake unafuata kile ambacho Mungu amekwambia ukiabudu. Sawa sawa eh?
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Miungu wanaleta ibada. Kwa mfano Yesu alipokuja hapa duniani, cha kwanza akaleta ufalme wa mbinguni. Akaleta mambo haya ya maombi, maombezi. Ni Yesu ameleta haya. Hii maombezi katika jina la Yesu, kwa damu hii ni yeye. Ila yeye alikuwa anaomba kwa ile Efata ile. Efata. Funguka. Yeye alikuwa ni sababu yeye ndio bwana wa harusi. Yeye ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo hawezi kwa yeye mwenyewe. Anaombea nani? Baba yake aliko mbinguni. Alikuwa anasema funguka, Efata, fata hivyo. Kwa hiyo kuomba kwa namna hii ni Yesu ndio ameleta. Akasema kabisa mtu yoyote ambaye anafikiria kufanya ibada zangu mimi, ombeni hivi. Nawaambieni hapa, na wengi hapa mtajua, mkiona mnaanza kuomba kwa majina mengine mmepotea. Mmepotea kabisa, na nguvu ya Mungu italeft. Ndio pale unashindwa kukaa vizuri na Mungu. Haleluya. Hebu nisome. Nisome Yohana 16 kuonyesha hapo. Yohana 16:23 hadi 24. Harakisha. Kuishughulikia miungu ni kuondoa zile ibada. Hebu soma
Yohana 26, Yohana 16.
16 mstari wa 23 hadi mstari ule wa 24. Soma.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Ndio.
Amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambia. Hiyo amini kwenye Waebrania lugha yao ni hiyo amini ni kweli kweli kweli. Yaani ukisikia amini amini kwenye lugha ya Kiebrania, tafsiri ya Kiebrania maana yake ni ukweli ukweli ukweli. Ndio.
amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa
Ndio. Mkimuomba Baba, Yesu anamwambia tu hivi, ukweli ukweli ukweli, amini amini nakwambia, ukimuomba Baba, huyo ambaye anaitwa Jehova, huyo ambaye anaitwa El Gibor, huyo ambaye ni Elohim, huyo ambaye ni Ebeneza, mkimuomba, endelea,
kwa jina langu.
kwa jina langu Yesu huyu, hata sasa hamkuomba.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ndio, ndio,
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
ombeni na mfanye mtapata. Kwa nani? Kwa jina la nani? La Yesu. Muombeni Baba yenu aliyoko mbinguni kwa jina la Yesu mtapata. Ninaumwa mgongo, niombee kwa jina la Yesu. Baba mbinguni atanisikia, ataniponya mgongo. Ninaombea uchumi wangu kwa jina la Yesu, sio kwa majina mengine. Unaelewa vizuri jamani? Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Hebu nikuulize wewe ulioko hapa, unaomba kwa jina gani? La Yesu. Uombe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Uombe kwa jina la nani?
La Yesu.
Jina lile lingine usiliombee lile. Lile lingine lile. Msiliombee lile.
Usilitaje tu.
Haleluya. Jina lingine lile msiliombee. Biblia imesema, Biblia iko wazi. Fungua kuanzia Mwanzo mpaka Revelation. Maombi ni ya Elohim, Jehova. Ukija Agano Jipya ni Yesu peke yake. Hebu fungua tena Warumi ngapi? Warumi 8:26. Fungua. Ambao tunapaswa kuwaomba ni watatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio mwingine. Na shida yangu hapa nilipo, maamuzi ni ya kwangu. Niombe kwa Roho Mtakatifu, niombe kwa Yesu au kwa nani? Au kwa Mungu mwenyewe.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Ndio. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Ndio.
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
Kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Endelea.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Hapo hapo.
kusikoweza kutamkwa.
Haya, umesikia kwamba kumbe kuna kuomba kwa Yesu lakini kwa Roho Mtakatifu. Una dhambi zako umekosea, usianze kutuma salamu. Usianze kutuma salamu.
Salamu.
Maria, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lake amebarikiwa. Anaingia wapi hapa? Anaingia wapi? Naelewa vizuri eh? Anaingia wapi? Jamani, sisi ni Wakristo, si ndio? Hatufuati mtu anaongea nini. Tunafuata Biblia inavyosema. Ukweli ni upi sasa? Yaani ni sawa mimi naomba katika roho, lakini ukweli sasa, ukweli ni upi? Yaani ukweli uko wapi? Kasema ombeni kwa jina langu. Lakini Roho Mtakatifu pia hutusaidia kutuombea tena akiugua. Anaenda akilia mbele za Mungu kwamba Baba, Baba Elohimu, naomba msamehe huyu, msamehe, msamehe Baba, mbariki. Roho Mtakatifu, sio hao wengine. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Sasa angalia, kwa nini mambo hayaendi? Umekuja labda huduma ya Kristo hapa, tumekuombea vizuri, maisha yameanza kusogea. Baada ya hapo tena mwenzangu anaenda kushika tena ile rozari, unahesabu tena, unahesabu tena mwenzangu, unahesabu, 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 unahesabu tena. Yaani umeharibu vyote. Vyote umeharibu. Vyote.
Kweli uchungu mtamu.
Haleluya. Mchakato.
Mchakato. Ni kweli jambo la mchakato.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Jambo la mchakato.
Barikiwe sana. Nini?
Mchakato.
Mchakato. Na huu ndio nini? Mchakato. Ulikuwa haujui, sasa unapiga hatua.
Hatua.
Kumbe hii nilikuwa sijui. Sasa hivi sasa naenda hivi. Nasema hivi, sisi hatujui kuomba. Na ni kweli hatujui kuomba kweli, hatujui. Hata mimi hapa mbele sijui kuomba. Sijui. Impasavyo Mungu sijui. Lakini kuna roho ambaye anafanyaje? Atuombea. Kwa hiyo ili roho atuombee vizuri, wewe nenda kwa Roho Mtakatifu sasa akusaidie kuombea. Haleluya. Ni kweli hujui kuomba, wewe njoo tu hapa omba, mwambie Yesu, niko mbele zako, mimi ni mtoto wako, ninaomba unisaidie nivuke. Sema, unaanzia hivyo. Unaombea kazi yako. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Yesu unanisikia. Ninaomba sasa hivi changamoto zimezidi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Hivyo. Hivyo tu, rahisi tu. Mtoto wako ana shida, mshike kichwa, mwambie kuanzia sasa na kuombea kwa Yesu upone. Roho Mtakatifu ingia ndani yake upone kwa jina la Yesu. Si rahisi tu hivyo. Sasa hizo zingine za nini? Mengine ya nini hayo? Si ndio? Ndio. Haya, unahitaji labda okay. Wengi hapa niwafundisha kanuni za uchumi, si ndio? Kwamba Mungu ili atoe kichumi lazima utoe zaka. Shika zaka yako vizuri. Bwana Yesu, nakushukuru umenisaidia kwa hatua hii ndogo ulionipa. Nimepata shilingi 20,000. Hii ni shilingi 2,000 ambayo ni moyo wangu. Yesu, naomba unisaidie nipige hatua nyingine zaidi. Rahisi. Unaona? Baada ya hapo sasa tu kuna jinsi Mungu anafanya tu mpango, mara unapanda cheo. Mara dili linaingia. Hiki hivyo tu rahisi. Sababu gani? Huku changanya nini? Miungu. Nikuombea hapa, alafu kahesabu zile nyanga, zihesabu vizuri, alafu uone haiendi. Ndio ile mtu draft yake inapanda kwa chini na baadaye hiyo mara inaenda huko. Kwa nini? Kachanganya miungu huyo mtu. Kachanganya nini? Miungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi hapa sijaongeza ya kwangu. Ni nini? Biblia yenu hii, yani sio ni Biblia yenu hii ndio imesema. Mkitaka kuomba ombeni kwa jina la Yesu. Waulizeni hao viongozi wenu wafunulie andiko. Wapi imeandikwa? Waambie Msiogope, ulizeni. Na mtu asikujibu theolojia. Nifungulie Biblia uniambie imeandikwa mstari huu hapa. Mstari huu umesema hivi, tuombe kwa kupitia huyu. Akufunulie, akwambie. Naelewa vizuri eh? Sasa hivi udanganyifu uko mwingi sana. Jamani, Watanzania wote wanaishi Tanzania kwa mujibu wa nini? Katiba. Kwa kama kuna shida kwenye nchi, watu waenda wapi? Katiba, tuangalie katiba yetu inasemaje. Wakristo katiba yao nini? Biblia. Kama unafikiri mimi hapa labda sina vita na mtu, wakufungulie nini? Biblia wakuonyeshe. Haleluya.
Amina.
Ukiona Waislamu wanaanza kuomba kwa jina la Yesu, Uislamu umekufa. Umekufa, umeenda. Kwa sababu tayari huyu ni miungu mwingine. Ndio maana wanajua kabisa Isa bin Maryam yupo kwenye Qur'an, lakini hawamhubiri, hawamsemi. Wanajua kabisa Isa yupo, lakini hawamsemaji. Wakimsema tu tayari mfanyaje? Ameingia kule. Akiingia kule wote wa Kristo, wote. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Yesu anasema hivi, Yesu Kristo amesema kwamba dalili mojawapo ya yeye kurudi ni kila mtu aujue nini? Habari ya ufalme wa mbinguni, ukweli aujue. Ndio Yesu anakuja. Kuna wengine hawajui haya anayosema hapa. Leo ndo anajua. Kwa hata Mungu akishuka hapa, hapa anahukumu tu vizuri, kwa sababu tayari mmejua au wamejua. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kauli yangu ambayo kila siku nairudia, ishi maisha yako.
Maisha
Ishi maisha, umezaliwa mwenyewe, utadedi mwenyewe.
yako mwenyewe.
Hata kuumwa mwili, baba yako tu atakupa shilingi 2000, si ndio? Ukatibiwe. Lakini anaye feel pain, maumivu nani? Si wewe mwenyewe. Hey. Kama umeamua kuwa Mkristo, basi pata hapa Biblia, pata hii. Mimi ndio maana hunishawishi kwa maneno ya aina yoyote kama atokee hapa. Yaani mimi ili uniangushe, njoo hapa, pitia humu. Na sijui kama mtu ataweza. Sijui. Sijui. Ile degree sio ya bure. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Sio ya bure ile. Kabisa hiki kitu lazima mtu ukimaster, yani uwe master hiki kitu uelewe. Sasa hivi kuna hawa ambao sasa wamekuja wanapindua maandiko. Anakaa Mkristo kule na Muislamu huku, alafu wanabishana bishana vile. Angalia jinsi ambavyo maandiko haya wanavyopindua pindua vile. Mtu ambaye hajui anafuata. Anafuata tu. Kwa mfano kuna hoja hii ya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Bana, hata kimwili pia, hata kimwili. Mimi naitwa Steven Jacob. Je, Jacob ni mimi? Si babangu. Siwezi kuwa yeye, ni ubini tumechukua, ni ubini nimechukua. Anasema hivi walioitwa ile nini Mambo ya Nyakati. Walioitwa kwa jina langu wakijikusanya nitaiponya nchi yao. Walioitwa kwa jina la Kwa mimi ni mwana wa Jacobo, lakini sina mwili wa Jacobo. Hapana, na mwili wangu kama ulivyo, mwili wangu. Inawezekana mimi na katumbo, yeye hana katumbo. Inawezekana labda mimi ni labda mimi ni mweusi, labda yeye sio mweusi. Lakini ubini wangu ni nani? Jacobo. Mimi ni Mkristo. Yaani hapa tulikuwa hivi, Steve Jacob Jehovah. Steve Jacob Ebenezer. Ni sawa. Si baba yangu yule. Shida iko wapi? Wanakupindulia maandiko hawa. Kama hujui unapotea. Kabisa unapotea. Wanapindua. Juzi niangalia mdahalo ule wa nani ule? Sule na nani ule? Sule na Dacha kule Kenya. Pindua pindua maandiko vibaya mno. Pindua. Pindua mno. Sasa kama haujui maandiko, hawa jamaa wanakupoteza hawa. Kabisa kabisa unapotea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba nataka tuingie kwenye maombi leo. Alafu baada ya hapo nitakwambia kitu ambacho Mungu leo amenionyesha. Nikiwa hapa hapa, Mungu kuna vitu ameniambia. Nataka tuombe leo, tushughulikie hii miungu migeni. Yoshua aliita Waisraeli akawaambia hivi, chagueni leo mtakayo mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tamshika nani?
Namtumikia nani? Mungu. Na hilo nimekuja hapa uchague. Uchague. Unamshika Mungu, unashika watu. Unamshika Mungu, unashika watu. Unamshika Mungu au unashika dini? Uchague. Na hata nini sikia? Uchague tu, unamshika Mungu au unashika watu. Unamshika Mungu au unashika dini? Unashika maisha yako au unashika watu? Shika maisha yako. Naomba usimame. Naomba usimame. Tuombe hapo. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Sema, ee Yesu, ninaomba unipe nguvu.
Ee Yesu, naomba unipe nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani yangu, ili nikashinde kila majaribu yanainuka mbele yangu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani yangu ili nikashinde kila majaribu yanainuka mbele yangu. Ee Yesu, ee Yesu, ninaomba nguvu ya kuondoa miungu migeni kwenye maisha yangu, miungu ya Waamori, miungu ya Dagoni, miungu ya Baali, ikaniachie kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba nguvu ya kuondoa miungu migeni kwenye maisha yangu, miungu ya Waamori, miungu ya Dagoni, miungu ya Baali, ikaniachie kwa jina la Yesu.
Enyi miungu, kuanzia leo najitenga na wewe kwa jina la Yesu.
Enyi miungu, kuanzia leo tenga na wewe kwa jina la Yesu.
Sema, unajisi wa miungu ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa miungu kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, ninaondoa kwa jina la Yesu.
Unajisi wa miungu ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa miungu kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, ninaondoa jina la Yesu.
Hebu omba, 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 ondoa, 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 ondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaondoa, naondoa, naondoa, naondoa kila miungu, miungu, miungu ya kuzimu, miungu ya kuzimu, miungu ya kuzimu ambayo imesimama kumshika huyu baba, kushika familia ya huyu baba. Hiyo miungu, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Malaika Mikaeli, shuka, shuka ukapiga hii miungu, hii miungu ipigwe, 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 ipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe miungu, wewe miungu unayesimama katika uchumi wa huyu baba, wa huyu mama, wewe miungu unayeamua kuhusu uchumi wa huyu mama, huyu kijana, huyu baba, kuanzia sasa na kuamuru toke, toka, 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 toka. Omba, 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 ninakuomba, omba, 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 vunja, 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 vunja hii miungu, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Omba, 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 vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Enyi miungu ambao mmeachilia magonjwa kwa huyu mama, magonjwa kwa huyu binti, magonjwa kwa huyu baba, huyu mzee, enyi miungu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema, roho ya nyoka inayonifuatilia mtaani, roho ya nyoka inayonifuatilia katika uchumi, katika afya, wewe nyoka ninakuua kwa jina la Yesu. Wewe nyoka ninakuangamiza kwa jina la Yesu. Achia uchumi wangu, achia fedha zangu, achia afya yangu, achia ndoa yangu, achia maisha yangu. Wewe nyoka ninakuamuru, achia afya yangu kwa jina la Yesu. Fukuza nyoka, fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe nyoka, wewe nyoka, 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 nyoka unayefuatilia huyu mama, unayefuatilia hawa watoto, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka uliokaa ndani ya huyu mama, toka, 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 toka. Wewe nyoka, wewe nyoka uliokaa ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu baba, ukashika maisha yake ya fedha, uchumi wake, saa hii ya leo na kuamuru toka, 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 toka. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Kila mmoja uombe, ombe. Fukuza hawa nyoka, fukuza hawa ndio ambao wanaharibu, hawa ndio ambao wanakuharibia. Usipige hatua, ni hawa nyoka, ni hawa nyoka. Piga, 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 piga hawa nyoka kwa jina la Yesu. Nyie nyoka, nyie nyoka mlioshika fedha ya huyu baba, ndio mkamdhulumu, mkamdhulumu, mkamjengea kesi mahakamani ili afungwe. We nyoka, toka, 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 toka. We nyoka unayeinua viongozi wa kuzimu, we nyoka unayeinua viongozi wa kuzimu ili washike nchi, toka, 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 toka kwa damu Kuanzia sasa nchi yangu inakombolewa, ardhi yangu inakombolewa.
Kuanzia sasa nchi yangu inakombolewa, ardhi yangu inakombolewa.
Kuanzia sasa ardhi ya kwetu inakombolewa, ardhi ya kanisa inakombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ardhi ya kwetu inakombolewa, ardhi ya kanisa inakombolewa kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja ombea nchi, kwa maana ya pale ambako unafanyia kazi, pale ambako unaishi, kule nyumbani kwenu, kama wewe ni Mchaga kule Kilimanjaro, kama wewe ni Mzigua kule Handeni, kama wewe ni Mngoni kule Songea, kila mmoja ombea ile ardhi yako. Baba, katika jina la Yesu, omba kila mmoja, omba kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya nchi, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya ardhi yangu, naikomboa hii ardhi, nakomboa hii ardhi, ardhi ya madhabahu hii, naikomboa, naikomboa, naikomboa na mikono ya shetani. Kuanzia sasa, ardhi ya kule kwetu naikomboa, nakomboa, nakomboa ardhi ya nchi yangu, naikomboa, nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ikapite, itakase ardhi leo, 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 hii ardhi ikombolewe, ikombolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. We ardhi ambayo umeweka miungu ili kuzimu ikae kwetu, kuanzia sasa ninafukuza, nafukuza kwa damu ya Yesu miungu ya kuzimu, miungu ya kuzimu ambayo huachilia miti ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sema, ee Yesu, ninaomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Sema, ee Yesu, mimi siwezi bila wewe.
Ee Yesu, mimi siwezi bila wewe.
Sema, ee Yesu, ninaomba Roho wako akaingie ndani yangu, akanifundishe, akanipe ujasiri wa kuweza kufanikiwa.
Ee Yesu, naomba Roho wako akaingie ndani yangu, akanifundishe, akanipe ujasiri kuweza kufanikiwa.
Sema, mimi nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwenye haki kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwenye haki kwa jina la Yesu.
Sema, ee Yesu, weka nguvu yako ndani yangu ili kaondoe miungu kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, weka nguvu yako ndani yangu nikaiondoe kwa jina la Yesu.
Hebu kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mzee, kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa ananisikia. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja, Roho wako akaingia ndani yao sasa, sasa hivi, sasa, sasa, sasa. Yesu, naomba Roho Mtakatifu akaingie ndani ya watu hawa. Roho Mtakatifu akaingie katika eneo hili la hapa Kimara Mchungwani. Roho wako akaingie katika mji huu wa Dar es Salaam. Roho wako Yesu, ninaomba Yesu, wewe umesema ya kwamba watu wakikusanya wawili watatu kwa jina lako wewe upo, na saa hii ya leo tuko mahali hapa tumejikusanya kukuita wewe katika huu mji wa Dar es Salaam, katika hili eneo la Kimara, kwenye hii familia, kwenye hili eneo, kwa jina la Yesu ninaachilia Roho Mtakatifu sasa kapite pale kazini kwako, Roho akapite akupe maendeleo, ukapiga hatua katika fedha, ukapiga hatua katika uchumi, ukapiga hatua katika afya, ukapiga hatua. Ninakemea kila pandikizi la magonjwa, pandikizi la umasikini, la ufukara ambalo unaachilia katika ardhi kwa kupitia watu, kwa mamlaka ambazo Mungu amenipa sasa, ninaamuru sasa nikaangamie kwa jina la Yesu. Angamia, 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 angamia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ibada ya kuzimu na kukataa kwa jina la Yesu.
Ibada ya kuzimu na kukataa kwa jina la Yesu.
Ibada ya miungu migeni na kukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ibada ya miungu migeni na kukataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za kuzimu na kukataa kwa jina la Yesu.
Roho za kuzimu na kukataa kwa jina la Yesu.
Naomba ukae. Haleluya. Sasa naomba niwaambie kile ambacho Mungu amenionyesha usiku wa leo. Sio kizuri, sio kizuri na wala sio kibaya sana, kipo hapo katikati tu.
Leo Mungu amenionyesha na nimeonyeshwa kwamba kuna kwamba Mungu ameleta shule, anawaingiza watu shuleni. Nikaona kabisa watu wamekaa shuleni, lakini kuna giza, lakini kuna mwanga mdogo sana ambao ndio watu wanatakiwa utumie kuweza kufanikiwa katika hiyo shule. Lakini pia nikaona kuna mitihani ambayo pia iko kwa yule ambaye atakuwa amesoma vizuri kwa kutumia ule mwanga mdogo gizani, mitihani ikija atafaulu. Tafsiri ya shule maana yake ni kufundishwa jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kupiga hatua. Tafsiri ya mitihani ni majaribu. Lugha ya mwilini ni matatizo au changamoto. Ile ndiyo mitihani. Kwa hiyo ili kuvuka kwenye changamoto ile lazima uwe ufanyaje, umejifunza vizuri, ili zikija tayari una elimu, unavuka. Kwa hiyo kwenye ile eneo hapa lote hili patainuka changamoto, zitainuka hapa, matatizo yatainuka ya kutosha, yatainuka. Kwa nini? Mungu amesema anataka atikise huu mji, autingishe huu mji, auchekeche huu mji wote hapa utachekechwa. Lakini sasa yule ambaye amesoma vizuri kwa kupitia ule mwanga mdogo ambao umeonekana, atakwenda kuvuka na Mungu atamuinua sana. Kupitia hayo machekecho, wewe kwako itakuwa ni fursa ya kufanyaje, ya kuinuka. Lakini utajuaje wewe umesoma? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo nimeliona hilo la kwanza. La pili nikaona shamba. Hapo kwenye shamba nafikiri sitatafsiri vizuri kwa sababu ya kimazingira. Ila wale ambao tuko hapa nitawaambia tu maana yake ni nini. Nasema na mic ili kuna mwingine labda yuko nyumbani ananisikiliza ili naye pia aweze kuelewa. Najua kabisa kuna wengine ambao muda huu wanatusikiliza. Vizuri naye pia akaelewa. Cha pili nimeona shamba. Nimeona shamba, hilo shamba nikaona kuna vijana watatu, mmoja ni mtu mzima. Alafu kwenye hilo shamba watu walifanikiwa kuondoka, wakabaki huko watu watatu. Alafu mimi nikaenda kwenye ile shamba kwa ajili ya kuwaokoa wale watu watatu kwenye ile shamba. Nimefika pale kweli nikaongea na watu wale kweli na wakakubali kutoka. Lakini yule mmoja alikuwa ana misokoto minne ya bangi, ametia katika koti, ameificha. Nikamwambia hiyo bangi ulioishika ukaivuta itakuharibu akili. Lakini kwenye maono yale nikaona pia na upanga ambapo nilikuwa na uwezo wa kumkata mikono yule mwenye bangi. Lakini nikasema hivi, nikimkata mikono atakufa, damu itafanyaje? Itatoka nyingi alafu atakufa. Badala yake nikamwacha ili aamue kuachia lile shamba mwenyewe, wako watatu. Tafsiri ya shamba naomba nisiseme, wale ambao mpo hapo baadaye nitawaambia maana yake ni nini, lakini ni eneo tu, ni eneo tu kwa mtu ambaye anasikiliza muda huu. Tafsiri ya shamba ipo Biblia kabisa. Shamba maana yake ni nini? Iko kabisa Biblia. Watu hao watatu ni watu wasiojua lile shamba lina nini. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha fupi, Mungu ameachilia roho ya kuwatoa watu kwenye shamba la mauti. Kwa hiyo maamuzi ni ya mtu kutoka kwenye shamba la nini? Mauti. Nikaambiwa hivi, mimi upanga ulioshika kwa hao watu watatu usiutumie, maana ukiutumia utawaua, utakuwa hujawasaidia. Na nimekupa amri kwamba usiue kwenye haya maono kabisa. Ule upanga hata nimeuchomoa ili nikate, lakini nikaambiwa no, usikate, muda wake bado. Haleluya. Wangapi kidogo wamepata idea, wamepata kidogo mwanga kwenye hili kwa mbali, basi hiyo kwa mbali wale tutaka vizuri ndio. Kwa hiyo Mungu anataka kuwatoa watu walioko hapa Kimara kwenye shamba la mauti.
Watu wako kwenye shamba la mauti. Huu mtaa ukiangalia uko shwari kimwili, kibinadamu. Habari ya saizi bwana, salama, unaendeleaje? Vizuri, shwari. Kwa roho hauko shwari. Haleluya. Kabisa, angalia kila mtu anafanya shughuli zake vizuri kabisa, kumekaa vizuri. Kwa roho hakuna uzuri. Na bahati nzuri wale ambao hapa jana mlikuwa basi mliona tu hapa uchawi umetupwa hapa hapa tukiwepo, maiki ikafa, maiki mpya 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 na beki zake mpya, umetupiwa hapa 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 tukiwepo. Maiki ikaje? Maiki inawaka tu vizuri, sauti haipeleki na ni nzima. Umeona hapa hapa. Je, swali ipo? Kwa staili hiyo swali ipo? Hakuna. Hakuna. Maana yake hawa watu Mario wamejificha. Sasa kuna watu ambao pia wengine labda kabisa inawezekana anachukulia mzaa kwamba hapa tunacheza, acha chukulie hivyo hivyo. Parapanda pia ikilia, kuna ambao wataisikia, wengine hawata. Duniani huku parapanda imeanza kupigwa. Kuna ambao bado hawajasikia, wako tu kama mazuzu, hawajasikia. Hebu tukwambie vizuri kuhusu habari ya parapanda. Kila mtu kuna parapanda ambayo inalia, na mwingine italia kwenye ndoa, ataachwa mke, ataenda mume. Hapa duniani kuna parapanda italia katika uchumi, huyu atasikia sauti ya kufanikiwa, huyu mwingine hatasikia. Aliyosikia atafanikiwa, ambaye hajasikia atafanyaje? Parapanda zipo, zimeanza kulia. Ndio maana watu ambao wapiga hatua ni wale ambao wamesikia ile parapanda ya Mungu kwenye eneo lake. Kwa hiyo na hapa mimi hivi nimekuja hapa, nimepiga maombi, nimesali, nimemaliza. Kuna ambao tayari wamesikia hii parapanda, wajibu ni wa kwao kufuata. Mimi nimenawa mkono, hata siku nikifa pale mbinguni na la kujibu kwamba nilikupa kweli ndani yako, nakwambia nenda pale Kimara na uwezo nikakupa na milango nikafungua ukaenda. Je, ulisema? Tajibu nime basi. Nipeni taji yangu, nipeni kiti changu, niweke zangu nitulie. Nipeni na maua yangu. Nipeni na maua yangu nikae wajibu wangu nifanyaje? Nimetimiza. Sasa wajibu wa huyu mwingine kufuata au kutokufuata ni yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema hivi, wewe uliingia mahali hapa umeshatoka kwenye lile shamba la kuzimu. Sema amen.
Amina.
Sema nimetoka kwenye shamba la kuzimu kwa jina la Yesu.
Nimetoka kwenye shamba la kuzimu kwa jina la Yesu.
Useme future. Sema nitatoka kwenye shamba la kuzimu kwa jina la Yesu.
Nitatoka kwenye shamba la kuzimu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kingine pia ambacho pia nilikiona pia nikaona kuna wimbo utainuka, wimbo wa makufuru. Utainuka wimbo wa makufuru kwenye hili eneo. Narudia tena, patainuka wimbo wa makufuru. Lugha ya kawaida ya Kenya. Makufuru nafikiri naelewa eh? Kama kashfa, kejeli, maneno yaani ya kwa mfano unaweza labda huko mtaani unapita, Baba George, naona kuna umeokoka bwana. Utasikia hizo makufuru yataanza. Ah, nimesikia bwana pale kwako unagurumisha. Haya haya. Yataanza makufuru haya yataanza. Lakini Bwana amesema kila mdomo utakaoinuka na haya makufuru atashughulika nao. Atashughulika nao.
Amina.
Huna haja ya kujibu. Huna haja ya kujibu. Mwenye mamlaka kujibu ni mimi. Nitakuja hapa mimi nitayajibu mimi. Mimi nitakuja kwa sababu najua hawa kuwajibu na wanatakiwa wajibiwe wapi. Kwa hiyo unaweza kujibu ukajikuta nao pale umekaa ubaki shambani kule. Usijibu. Nyoka zako nyumbani kwako, katulia na watoto wako, songa zako mbele. Achana na maisha ya watu. Amesema, nakuona bwana, umeokoka. Mwambie nimeokoka. Basi toka. Au sawa. Enda.
Au wewe umeonaje? Unaonaje?
Basi umeenda, lakini usijenge conversation kwamba imekuwaje hapo, utaweza. Kiroho bado wewe ni mchanga.
Bado hujawa senior kama mimi, gwiji kama mimi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuvuka. Wimbo utakuja. Lazima utakuja wimbo wa makufuru. Sasa kwa sababu Mungu ametuonyesha, pia tuombe. Tuombe Mungu akupe nguvu. Yesu anasema hivi, ombeni msije kaingia haya majaribu. Ukiomba una basi hapo simama tuombe tena. Haleluya. Sema Yesu, Yesu, ninaomba unipe nguvu ya kushinda kila majaribu ya yule muovu yanayoinuka. Sema Yesu, nipe nguvu ya kushinda ule wimbo walioutunga kwa ajili yangu, ule wimbo waliouandaa kwa ajili yangu. Sema kuanzia sasa huo wimbo ninauvuruga kwa jina la Yesu. Sema kwa kinywa cha Bwana, huo wimbo unaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa kinywa cha Bwana
Hebu uharibu, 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 uharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Na haribu huo wimbo, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu huo wimbo, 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 wimbo ambao wameuandaa, ambao wameutunga, huo wimbo ninauharibu ukaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Huo wimbo ambao wameuandaa ili kumharibu huyu mwana wa Mungu, ili kumharibu huyu mtumishi wa Mungu, huo wimbo ninauharibu, ninauharibu, ninauharibu kwa jina la Yesu, ukaharibike, ukaharibike katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema kila silaha itakayofanywa juu yangu, juu yangu nitaihesabu kuwa mkosa. Kila ulimi utakaoinuka juu yangu utahukumiwa kwa kinywa cha Mungu, kwa jina la Yesu. Kaa kimya tena. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kama jinsi ambavyo wewe uliomba kwa ajili ya wale wanafunzi 12, nami saa hii ya leo kama mtumishi wako naomba kwa ajili ya watu wako ambao wameamua kushika wewe Yesu. Yesu, naomba ukawatie nguvu, kila mmoja ukampe nguvu, ukampe nguvu, weka nguvu ndani yake Yesu. Usimwache huyu mama akapotea, usimwache huyu baba akapotea, usimwache huyu mtoto akapotea. Yesu, nakusihi, unanisikia muda huu Yesu. Yesu, muda huu unanisikia. Nami nakuomba Yesu, nakuomba Yesu, usiache kundi hili likapotea. Yesu, nakuomba sasa. Yesu, nakuomba leo kwa neema yako, kwa neema yako na rehema yako, asipotee hata mmoja, kwa jina lako Yesu takatifu, mwana wa Mungu uliye hai. Yesu, naomba leo katembee nao. Najua kabisa wako wengine ambao ndani ya mioyo yao wamekata shauri. Yesu, naomba ukaonekane ukiwatunza na kuwalinda kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba tushike sasa mahitaji yetu yale. Bahati mbaya jana, lakini ulikuwa kule, ulikuwa Arusha kule, lakini tunakumbuka unabandika mkono moyoni. Sawa, tunayo Yes. Maombi yale yalikuwa yanahusu jambo ambalo ulikuwa una tudoze kidogo hapo tutasikia Jambo gani? Ndio. Kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kwa muda mrefu na utamani Mungu akifanye. Ndio hicho leo nataka tuombe, kwa sababu jana pia kuna ibada ilifanywa na pia tuko kidogo hapa. Basi sisi tuombe ile neema. Mungu akupe ile neema angalau mwaka huu hilo jambo lifanyike. Yaani sisi tunajua kabisa kwa Mungu sio kwamba sisi ni watakatifu au wema sana, lakini kwa neema ya Mungu atusaidie ili pia tumuinue Mungu, sawa eh? Hebu funga macho yako niombe kidogo, alafu na utaomba. Bwana Yesu, ninaomba neema yako. Wewe umesema ya kwamba mjawe na neema. Yesu ukasema ya kwamba watumishi wako tujawe na munyo, tuwe na neema, tuwe na vinywa ambavyo vimejaa neema. Bwana Yesu, nami naomba saa hii ya leo kwa ajili ya huyu baba, mkononi mwake liko jambo ambalo anatamani kulifanya lakini hawezi. Liko jambo ambalo huyu baba, huyu mama, huyu mtoto, huyu kijana anatamani aone likifanyika. Na Yesu amekuja kwako, Hajaenda kwa wachawi, hajaenda kwenye vilinge vya vichawi, amekuja kwako, anaomba umfanyie hilo jambo ambalo ameshika mkononi mwake. Yesu, wewe unaijua mioyo yao, unajua hiyo haja ya moyo wake. Nami naomba Yesu ukafanye kwa neema yako, wala sio kwa sababu ya kwao, bali ni kwa ajili ya utukufu wako. Yesu naomba, naomba Yesu, nakuomba Yesu, nakuomba, nakuomba Yesu, mimi ni mtumishi wako, ninakuomba Yesu ukafanye kwa neema yako, ukafanye kwa neema, ukawajibu, ukawajibu ili Yesu wakuinue wewe, maana kila mmoja mahali hapa amekiri kutembea na wewe. Nami naomba Yesu ukawafanye kuwa mfano, wakawe mfano, watu wakiwaona wawe mfano kwa baraka, wawe mfano kwa kufanikiwa, wawe mfano kwa kupiga hatua. Yesu naomba ukafunike. Sema Yesu, naomba neema yako. Mimi siwezi kitu, mimi siwezi kitu, ila wewe unaweza. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako kwenye jambo hili, kwenye jambo hili. Sema Yesu, ninaahidi kukutukuza wewe. Sema Yesu, ninaahidi kukuabudu wewe. Yesu, ninaomba neema yako. Basi kila mmoja omba tu taratibu tu, omba tu, jiombee neema, omba neema mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naomba neema yako, neema yako, neema yako Bwana Yesu, naomba neema, neema, neema. Bwana Yesu, naomba neema yako kama mtumishi wako, naomba neema yako ndani yangu. Najua kabisa mimi sio mwema kuliko baba yako aliyeko mbinguni, lakini Yesu wewe umetuachia Roho Mtakatifu ili atusaidie. Bwana Yesu, mimi naomba neema yako, neema yako kituoni hapa. Yesu, naomba neema yako, neema, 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 neema. Naomba neema Yesu kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili yangu mwenyewe. Yesu, naomba neema, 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 neema zako e Bwana na rehema zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri.